Mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya kutoka kanisani siku ya leo inatoka kutoka hapa makao makuu ya nchi yetu Dodoma, ambapo habari maalum tumeweza kufika hapa katika kanisa la FPCT Nkuhungu kwa mchungaji kiongozi Yepi Ngamie, ambapo kwa siku ya leo walikuwa wanahitimisha semina ambayo imeanza toka Jumatano ya wiki iliyopita, ambapo Profesa Emmanuel Shija alikuwa akifundisha semina hiyo, na yote hiyo ilikuwa ni katika kampeni ya kuwaleta watu kwa Yesu ambao kanisa hili wameanzisha. Basi twende tukapate ujumbe mfupi kutoka kwa Profesa Emmanuel Shija akisisitiza kuhusu kampeni hiyo ya kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini pia tutapata neno kutoka kwa washirika watuambie kwamba kwa namna gani ambavyo wao wameweza kuelewa somo kutoka kwa mwalimu huyu Profesa Emmanuel Shija, lakini pia na kutueleza zaidi kuhusiana na ibada nzima ya Jumapili hii ya leo ilivyokwenda.
Nkuhungu tunataka tufanye mabadiliko, asiwepo mtu anayemwonea aibu Yesu, na asiwepo mtu anayekaa bila wajibu, kwa sababu kimsingi kanisa halihitaji wapelelezi. Kanisa lilishafanywa upelelezi likathibitisha kwamba hili ndilo kanisa ambalo Mungu analihitaji. Sasa tunahitaji kuona kila mtu akihusika, na nitajaribu kuongea kidogo kwamba tunaanza na kundi la aina gani kuwaleta watu kwa Yesu. Nitajaribu kugusagusa maeneo na baadaye tutafika mahali tutahitimisha. Kwanza kabisa, katika Yohana sura 12 mstari wa 26b, Yesu anasema hivi: tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Haisemi huyo mtu ni mchungaji, haisemi huyo mtu ni mkubwa sana, haisemi huyo mtu amekaa sana kwenye wokovu, haisemi huyo mtu kwamba ni mwimbaji. Anasema tena mtu, hajaainisha ni mtu aina gani. Maana yake ni kila mtu ana wajibu wa kumtumikia Mungu kwa namna fulani. Na ndio tukasema maeneo ambayo mtu anaweza kumtumikia Mungu, unaweza kuwa mwombaji, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kutumika tu kwa matendo mema, unafanya matendo mema, Na ni kama vile Dorcas alivyofanya kazi nzuri kwa matendo tu. Anakufa mama yule, wanawake ambao aliwahudumia wakakata rufaa kupinga kifo. Kwa nini? Mtu huyu alifanya mambo mema, mtu huyu alitusaidia, mtu huyu alijali wajane, mtu huyu. Wakatoa hoja mpaka kifo kikakaa pembeni, ukarudishwa tena uhai wa Dorcas. Kwa nini? Ni matendo aliyoyafanya. Matendo ndiyo yanayoacha alama katika maisha ya mtu yoyote duniani. Na unapoondoka duniani, watu wanaangalia ameacha nini, alifanya nini. Kwa hiyo na sisi tunaweza kumtumikia Mungu katika eneo lolote. Na kwa sababu kampeni hii itaibua vipaji vya watu, tutafahamu watu wana uwezo gani, tutafahamu watu wana mzigo kiasi gani, tutafahamu watu wamejitoa kiasi gani, na tutafahamu vile vile wasio na mzigo na kazi ya Mungu. Sasa basi, neno linalosema kwamba mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Kuheshimiwa ndipo mahali penye hazina kubwa, ndipo mahali penye utajiri. Mtu anayekuheshimu anakufanyia jambo la thamani. Ukichunguza kuheshimiwa kwetu kumekava maeneo mengi sana makubwa na ya muhimu katika maisha yetu. Kuheshimiwa ni pamoja na kuponywa magonjwa yako. Kuheshimiwa ni pamoja na kupata kibali cha mambo mbalimbali. Wanaposhindwa wengine, wewe unapita. Kuheshimiwa kuna maana pana sana. Ni pamoja na kulindwa. Wale wanaomtumikia Mungu, Biblia inasema kwamba tena mnalindwa na nguvu za Mungu. Hao ndio watu wanaomtumikia Mungu. Mungu anafanya mambo kwa ajili ya maisha yao. Mungu anaonekana katika maisha yao. Mungu anajidhihirisha katika maisha yao. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa na mzigo na uamuzi binafsi wa kufanya kazi ya Mungu katika eneo lolote lile, Mungu atamheshimu. Na ukiheshimiwa, mambo yanakwenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina yangu naitwa Monica Gagwa, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninashukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo katika kanisa hili la FPCT Nkuhungu. Mimi ni mama mzee. Ni mama mzee. Kwa ibada ya leo imenibariki sana, na ujumbe wa leo ulikuwa ni kuwaleta mamilioni kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa mtumishi wa Mungu Profesa Shija, tumebarikiwa nao, na wengine ambao hawajafika kwa ibada ya leo, ninawaomba hata kule waliko kwa wamekosa ibada hii waendelee kufuatilia televisheni yetu ya Habari Maalum, watapata ujumbe wa siku ya leo. Ni ujumbe mzuri sana, umetubariki na umetujenga. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Jonathan Stanley na niko mahali hapa katika kanisa la FPCT Nkuhungu. Kwa kweli leo tumekuwa na ibada nzuri ya baraka sana sana sana. Nikiwa hapa mimi nipo kwenye timu ya sifa na maabudu, na kiukweli somo la leo limekuwa la baraka mno, la baraka sana. Tumefundishwa namna naweza kuwafikia watu wengine na kuwaeleza uzuri wa huyu Yesu katika maisha yetu. Na wale waliokosa siku ya leo kiukweli wamepitwa na vitu vingi sana, lakini natoa wito kwamba awamu zingine na majuma mengine, hasa siku ya Jumapili, wasikose kufika. Kuna mafundisho mazuri ya baraka hemani mwa Bwana. Tunao watumishi wa Mungu wazuri na wana vitu vizuri vya kuweza kumjenga mtu kiroho na hata kimwili. Amina.
Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Metusela Daudi Stefano, nasali FPCT Nkuhungu Dodoma. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ibada njema. Tumefundishwa kuhusiana na somo linalosema tuwalete watu kwa Yesu. Kwa kweli ibada ilikuwa ni njema, njema sana, tumebarikiwa. Tumefundishwa ni jinsi gani tunaweza tukaleta watu kwa Yesu. Zipo njia nyingi sana na kwa kweli zina manufaa kwetu sisi. Binafsi mimi nimebarikiwa. Karibuni sana.